Just come.
Come and make a point.
Waombolezaji wote, wageni wetu wote, nasema hamjambo. Naenda kusema maneno mbili tu kwa sababu ya time. Huyu marehemu ambaye amelala, mimi ndio nafuata yeye, lakini nataka kuzungumzia jambo moja ya kanisa ile ambayo tumeongea. Wakati tulikuwa watoto kidogo, bado kuenda kuingia one, siku hiyo hakuna nursery. Siku moja tulienda kuchunga. Tulipochunga kufika saa 6 hapo, ng'ombe ikaenda kakula shamba ya jirani. So tulipoleta ng'ombe saa 10 nyumbani, tukapata wazazi wameenda kunywa pombe, tukawafata. Nikaenda nikaripoti ng'ombe imekula shamba ya jirani. Wazee wakaniuliza, "Jirani huyu akikuja utasema nini?" Nikasema tutasema ng'ombe yetu ijakula. Wazee karibu kupiga miguu. Wakauliza yeye pia, "Na wewe utasema nini?" Akasema, "Mi tasema ng'ombe tatu ndio ilikula hiyo shamba, ndume mmoja na ng'ombe mbili." Waliweka chini na kuchapa viboko. Nikainuka sana, wakapenda mimi kwamba huyu ndio ndume. Nataka kusema ameleta kanisa sasa. Mnaona, kumbe si wazazi wale ndio walipiga huyo jamaa. Shetani ndiye alimpiga, sababu anasimama kwa ukweli. So kumaliza, alipoleta hii kanisa, alipoleta hiyo ujumbe, mtu ya kwanza ni bibi wake, mtu wa pili ni mimi na wengine. Lakini baada ya mimi kusoma Biblia ndio nikapata kwa Biblia ndani kuna wanafunzi wawili tu nataka kusema. Mmoja ni Petro, alipatiwa kifunguo. Mwingine ni Paulo. Kati ya hao wawili, mmoja alikuwa msomi, huyo ni Paulo, lakini mwingine alikuwa Petro, hakuwa msomi, alikuwa na elimu ya chini sana, maybe class 2 ama. Sasa enda soma Biblia uone. Peter mwenye alipewa kifunguo ameandika neno la ujumbe kwa size kidogo, kwa size ya akili yake, kwa sababu hakusoma. Lakini Paul amesaidia wengi sana, hata na mimi niliposoma, nilipofika hapo nikafikiria nitafanyaje? Ndugu yangu ameleta kanisa, nikasema nitafata hii usomi ni nini? Ndio sisi wawili, yeye alileta kanisa, mimi nilileta shule. Yeye alitoa kanisa bure, lakini mimi niliuza. Lakini ilikuwa ndani. Shule hii kukua hapa imepitia changamoto. Kama si kwamba ilikuwa ndani, haikukuwa hapa. So, kwa machache hayo, mimi ndio nimepoteza sana. Yeye alikuwa speed governor yangu. Mambo mengi sana nimesoma. Mimi ningekuwa kitu kingine mbaya sana, lakini kwa sababu yeye alizaliwa kama Mkristo, ameweka mimi mahali niko sasa hapa. So tumempoteza, na sisi tulikuwa tunatembea watu wanne, tukakuja tukatembea watatu. Sasa sijui, mtuombee tupate hiyo nguvu. Asanteni sana.
Na kwa sababu ni matanga, tungekupigia makofi, lakini asante, chukua tu hiyo.
Haya, sijui nani soloist mzuri. Ni mimi tu. Haya. Solidarity forever. Solidarity forever. For the union makes us strong. We shall never be divided. We shall never be divided. We shall never be divided, for the union makes us strong. Solidarity! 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 May The soul of our departed hero rest in peace.
Haya.
In fact, nimefika. In fact, nimefanyaje? Haya, muda umewadia. Zingatia itifaki yote. Kanisa, serikali, walimu, kitengo cha elimu, waombolezaji na familia kwa jumla, nawasabahi kwa jina la Mwenyezi Mungu. Hamjambo? Hamjambo tena. Kabla sijaanza, ningependa kuchukua fursa hii nialike ndugu zangu ambao wametokea Mombasa, wamefunga safari tangu juzi wakafika jana, waje wasimame tu angalau mwaone, ndio mjue pale nilipo kwamba nina wenzangu. Kanisa la Airport Mombasa, wale walifaulu kufika, tafadhali popote mlipo, hebu muinuke tu, umati mpatia mzee Simbahoni, afadhali aje tu atusalimie, tusikie sauti ya watu ambao wanakunywa maji ya chumvi pia iko vipi? Sawa kabisa, mzee wangu.
Hamjambo wote waombolezaji wote. Sisi tumetoka Mombasa na timu yangu kwa ajili ya kufarijiana kwa ajili ya kijana wetu ndugu Isaac Boyo. Sisi tunakuwa naye katika kanisa la Airport, na mnapoona tumemlinda pamoja na kijana wake pamoja na wengine wote ambao tuko pamoja nao. Nilipokuwa natoka kule, kanisa ikasema kwamba niweze kuja hapa kwa ajili ya kuwakilisha kanisa la Airport. Katika kanisa la Airport tuko chini ya Home District, chini ya Kenya Coast Field, tukiwa chini ya Pastor Christopher Nyanje. Sote tunasema tu kwamba Mungu aweze kumlinda ndugu Boyo, akaweze kumtia nguvu, lakini jambo ambalo lilichokuwa la maana ni kumtumikia Yesu Kristo, kwa sababu katika kitabu cha John 15 verse 1 kuendelea mpaka verse 7 inasema kwamba yeye akae ndani yangu nami nikae ndani yake, hakika akiomba jambo lolote nitakaweza kumtekelezea. Kwa hivyo Mungu aweze kuwa pamoja naye, pamoja na familia yetu kwa jumla, pamoja na mama mjane, ya kwamba Mungu anatumikia mama wajane. Mungu aweze kuwa pamoja naye.
Tumtambue mwenzangu ambaye ninafanya kazi naye, amepiga safari pia akahakikisha amefika. Acha nitumie nafasi hii tu, sababu najua baada ya hapa mambo yatageuka. Karibu ndugu Tumo, mahali popote uliko, inua mkono ili umati huu mkubwa upate kukutambua. Napenda kupoteza nafasi kabisa, lakini hivyo hivyo ningependa kuwaita wale wote wanamuita aliyelala baba, mahali popote mlipo, simameni tu angalau umati upate kujua ya kwamba mzee ana vijana, ana vidume ambayo pia walikuwa wamesimama kama security. Vijana wote upande wa mama na upande wa baba, mahali popote mliko, tafadhali simameni. Wavulana, I mean, wavulana. Hawa ni wa ndani, hawa ni wa baba. Nilikuwa nimeuliza mpaka ujombani, mpaka ujombani, wale walikuwa wanamuita baba wasimame jamani, mahali popote waliko. Hii ndio siku yetu na hatuna siku nyingine.
Wageni wa baba kwa jumla, hamjambo. Tunasema kama sauti ya vijana, mahali tumeoa wazee wetu wote, wajirani wote, marafiki wa mzee, tunasema karibuni. Asante sana kukuja kushare na sisi hii shida, kwa sababu kama ingekuwa sisi peke yetu hatungemaliza. Kwa hiyo Cherire, baba yangu ndio mkubwa katika boma ya Bera. Asanteni.
Safi kabisa, upande wa kina baba, upande wa baba Anton amewakilisha. Basi ndugu zangu, asanteni na mnaweza chukua nafasi zenu. Basi upande wa mama pia, niko na magwiji hawa wawili ndio wamejitokeza, lakini sababu ni wawili, Nitasema kila mmoja apate nafasi ya kusema neno tu.
Basi Bwana apewe sifa. Ni Wamulamu Emmanuel kwa upande wa mama. Asanteni.
Asante pia. Naitwa Moses Simai. Mimi ni kijana kwa upande wa mama. Ningeomba vijana wengine ambao wamesimama pale. Eliptongo siko gwata bere alitongalu.
Haya, acha nichukue muda hii moja kwa moja nimuite ndugu wangu ambaye tuko wawili tu, ni mimi alafu yeye Alex Papa, njoo useme na umati, useme roho yako, useme yale ambayo unajua kuhusu Chrisantus Boyo mwalimu. Angalau leo ni siku yetu, tafadhali tusiwe na haraka sana, mambo yataenda vizuri tu. Najua kanisa ina dukuduku, lakini tuko.
Ningependa kuwasalimu hamjambo. Vile nimekuwa introduced, ninaitwa Alex, na hata kitambo wale walikuwa wananiona pia nilikuwa navaa kama huyu jamaa vile amevalia, lakini hali ilibidi. Sijawahi batizwa kwa maisha yangu yote, na mzee aliniuliza mbona huwezi batizwa, na mimi nilimwambia siwezi batizwa kwa sababu moja, nataka nibatizwe wakati nimeamua kubatizwa. Kulingana na vile vitu naona inafanyika, watu wamechukulia ubatizo kama kuogelea. Nabatizwa mara ya kwanza, mara ya pili, hata wengine mara 10. Hiyo ndio mimi sikuwa nataka kwa maisha yangu. Na kufikia sasa hivi vile naongea hivi, hakuna haja tudanganyane. Mimi sina kanisa. Siwezi sema mimi ni Mwadventista wakati siendi SDA, ama niseme mimi ni Mkatolika wakati siendi huko, ama niseme mimi ni ACK wakati siendi huko. Kwa saa hii mimi ni pagan, sina kanisa. Na yule atataka kuniquote vibaya, aniquote tu, haina shida. Lakini mimi najua babangu alinipatia msingi wa kanisa. Sijaanza kutembea na mzee leo, tumetembea na yeye kwa miaka mingi sana. Kila pale anaenda kuhubiri, nilikuwa naenda na yeye. Tulianzia Asururiet huko upande wa Moi University Eldoret. Tulienda huko tukahubiri wiki 2 nikiwa na yeye. Tukatoka huko tukaenda Kitalale tukahubiri miaka mbili, nini, wiki 2 huko. Tukatoka tukaenda Geta, tukatoka Geta tukaenda Kimugulmet. Yaani kwa ufupi, mzee tumetembea na yeye, tumehubiri na yeye. Hakuna siku za mahubiri pale tumeenda bila kuniita mbele. Lazima aseme nimetembea na kijana wangu kitinda mimba. Mimi ni kila mtu anajua, hata wenye hawajui watajua mimi ni last born. Mzee amelala, kila mtu wakati anasimama anasema Isaac, tunachukua nafasi ya baba kwa sababu wewe ni mkubwa. Na tena vile wanaona, unajua watu si wajinga, vile wanaona wewe kama Mkristo, ndio maana wamekuwa mzee. Na mimi siwezi pinga, wewe ni mkubwa wangu. Ndio maana hata mimi nasema chukua nafasi ya mwalimu wa wengi, chukua nafasi ya mhubiri, uwe mhubiri wa wote, ili ile siku watu wataona mbingu kupitia kwako, Itakuwa ni amen jamani. Hata ingeenda hivi hivi siku ingine ningependa kwenda wewe uwe pastor unibatize mimi sasa. Mnasemaje? Pengine nikimalizia, tumekuwa naye Mombasa miaka mingi. Nilianza kukaa kwa nyumba yake wakati nilienda huko, lakini nilishift nikaenda Kisumu, yeye akabaki Mombasa. Sisi wote ni watu tuko na marafiki. Yeye ako na marafiki na wamemfuata kutoka Mombasa wakakuja mpaka hapa, si ndio? Hata mimi nimefuatwa. Mnataka kuona wangu pia? Kisumu, wale wamekuja kunifariji, tafadhali dakika moja tu.
Kanisa, walimu na waombelezi wote, nawasalimu katika jina la Yesu. Haleluya. Mimi kwa majina naitwa Ambrose Ochieng Osumba, natoka Kisumu. Nimekuja kuomboleza na nyinyi. Huyu Alex na buda mwenye amelala pale ndiye amefanya nikafika hapa siku ya leo. Huyu ndugu yangu anaitwa Caleb Ochieng Osumba. Sina mengi ya kusema, bali ni kupigia familia ya Alex pole. Kwa niaba ya familia yangu napiga pole, pole, pole. Mama, naomba Mungu akupe amani, amani, amani. Nikisema neno la mwisho, huyu rafiki yangu amesema kitu hapa. Mama na brother, mnipe tu masiku chache. Kuna msemo inasema, ukitembea na mwizi, it's possible ukuwe mwizi. Ukitembea na mchawi, it's possible ukuwe mchawi. Mimi ni mtu wa kanisa, na huyu Alex rafiki yangu. Akisema yeye bado hajui kanisa, ni karibuni atajua. Sina mengi, naombea hiyo familia amani, amani, amani. Asanteni.
Salimia.
Jina.
Hello, kwa majina nilishasema mimi naitwa Caleb Ochieng Osumba. Asanteni.
Mombasani tungesema ni raha, si raha? Kumbe tunajua Wabara pia, hiyo ni sawa. Kwa hivyo kuna kitu madhubuti amesema. Amesema ya kwamba right now is a pagan. Najua kuna uwezekano katika uga huu siku ya leo tutoke na hilo jambo. Sema iweje huyu kijana awe ni kafiri na kuna kanisa nyumbani? Nataka utafakari, wewe ambaye ni Mkristo na wewe pengine ambaye unaingia kule kanisani ambayo iko shambani mwetu. Might you be a stumbling block to someone kuja kanisani? That's a question I'm leaving to everyone na each Christian that is seated here today. Sababu wengine wetu Wakristo tumezuia wengine kuja kanisani, pengine kwa mazungumzo, pengine vile tunawasema, mtu anashindwa kuingia kanisani. I'm taking positive what he's saying because I understand part of his story. Sawa sawa. Haya basi, nikikunja kurasa hiyo, narejea sasa kwa mada ambayo ni mambo ambayo niko nayo mimi kwa mzee wangu aliyelala, Mzee Chrisantus Boyo. Kwanza kabisa nitaanza kwa kujitambulisha. Majina yangu ni Isaac Papa Boyo. Najua mtajiuliza Papa imeingia vipi?
Mimi nimezaliwa katikati ya wasichana wawili. Wazazi walipoangalia wakaona ndume ni moja hapa, mama kataka na baba kataka. Kwa hivyo walifanya kugawa, nikaitwa Boyo upande wa baba, Papa upande wa mama. Lakini baadaye akaja last born akabeba Papa yote ya huko chini, lakini kwa vile ilikuwa ishaandikwa kwa ID bado inavuma. Hata ukifika Mombasa wanajua Papa Boyo. Facebook utapata vile vile. Basi nikirejelea kuongelea juu ya mzee, babangu alikuwa ni mtu wa watu, ni mtu aliyejua kukaa na watu. Sitarudia kusema mambo mengi ambayo watu washaongea, lakini babangu was a socialite in English. Hata kama nimekosea, weka tu vile unajua. He was a socialite na alikuwa na mahusiano na rika zote. Ukipata kama amekaa na mtoto mdogo, ametoshea. Ukija rika ya katikati, yuko sawa. Ukipata na wazee, yuko sawa. Kwa hivyo, he was all weather. And my father, vile tunasema God of chances, babangu pia alikuwa father of chances, kwa sababu nikikumbuka nimemkosea kama mtoto mara nyingi, lakini bado alikuwa anasema, "Mwanangu, nakupenda." Alikuwa bado anakuweka chini, anakupatia mausia, anakuelekeza hadi utakaporudi kwa laini, unapata kwamba umesaidika. Babangu alikuwa anaongea machache sana, lakini anasikiza zaidi. Uje uongee naye, atakusikiza, lakini mwisho wa mazungumzo, jawabu bila shaka itapatikana. My father was not a troublemaker. My father was a peacemaker. I remember hapa nyumbani ameitwa mara si moja kwenda kusuluhisha migogoro, suluhisha misukosuko za familia, naye amefanya vizuri akiwezeshwa na Mwenyezi Mungu. Mpaka ikafika wakati hapo katikati wakasema, "Mzee, kama unaweza kuja usimame kama assistant chief, mzee, itakuwa vizuri, tumeona kazi yako ni nzuri." Lakini yeye akasema, "Nafasi ni chache na tuko wengi, wacha wengine pia wafanye hiyo." Basi hivyo namkumbuka babangu kwa upande wa social life yake na mimi. Nikirudi upande wa Christianity, mambo ya kiroho, hivi leo mnavyoniona, nimepiga magwanda. Najua wengine wanauliza, "Kwani kwa Boyo kuna askari na hatujui, au sio?" Si kuna wenye wameuliza kama kuna askari hapa? Haya magwanda ni ya kanisa na ni msingi iliyowekwa na babangu. Katika kitengo hiki tunaita master guide. Hata pastor wanaponiona, najua wanaelewa nasema nini. Pastor Ole, I think you know what I'm speaking about. Master guide na pastor wanaenda hivi. Tukiingia Biblia, tunasukumana hivi. Kwa hivyo haya ni maneno ambayo babangu marehemu aliniachia, na leo katika uga huu naweka wazi kwamba nitasukuma gurudumu aliyoanzisha babangu hadi maono yake aliyokuwa nayo itakapotimia. Ninapozidi na kumaliza, babangu katika hali yake ya Ukristo, he was a devoted Christian. He was a committed Christian kwa mambo ya Mungu. Hivi ukiingia katika nyumba ile, utapata kuna sehemu ya madhabahu. That shows devotion yenye alikuwa nayo. Kila mara alikuwa anaingia madhabahuni ili apate kuzungumza na Mungu wake. Kitu kingine ambayo inaonyesha ukakamavu wa babangu katika hali ya kiroho, alileta kanisa katika mchanga yetu. Kanisa ile tunaiheshimu sana, licha ya purukushani Na mambo mengi ambayo yanajiri kila muda. Tunataka kuweka parawanja ama kuweka wazi. Babangu alitoa shamba hile mchana wa Mungu. Kwa hivyo there is no day the family of Mr. Boyo will go against the will. There is no day we shall go as a family against the will of the old man who is lying over there. Basi ninapoendelea kabisa, naona mambo ni mengi, lakini acha niende tu kwa kumbukumbu. Babangu amekuwa na moyo wa msamaha na amekuwa kama sponge. Kitu ikimfanyikia ana absorb, ananyamaza tu. I want to remember one evening tulikuwa tumekaa kwa chakula cha jioni, basi tukawa tunabugia vinywaji. Wake zetu wametengeneza mapochopocho pale, kuna chapati, kuna nini, chakula ya kila aina. Basi tulipokuwa tunaendelea na soda yetu, jinsi mwalimu mwingine alisema hapa, kufika tamati, babangu akachukua kopo la mwisho. Aliporegesha hivi, akasikia kana kwamba hiyo kikombe ina uzito fulani. Akaangalia, alipoangalia akanionyesha, akijua ya kwamba he has a brave and a wise son. Alitangulia kunionyesha, na tulikuwa tumekaa sote. To my surprise, niliona ndani ya kopo ilikuwa na konokono. Mnajua konokono? Ilikuwa na konokono. Aliponionyesha, nilichafuka roho, nikainuka mara moja, hasira ikapanda. Akaniambia, "Calm down." Nikauliza, "Baba, hii story unaweza kuniambia calm down? Mimi mwenyewe nasikia kutapika na si mimi ndio nimekunywa." Akaniambia, "Basi unasumbuliwa na nini na si wewe ndio umekunywa?" Mimi nilishindwa kumudu. Mara moja nikauliza wake wetu, "Ni nini hii mmefanyia babangu? Mnataka kumuua babangu?" Mimi hasira ikapanda mara moja. Yeye akasema, "My daughters," alipenda kuwaita hivyo, "My daughters, I know it wasn't your will. Maybe hivi mmechukua hizi vikombe pale kwenye rack na hamkuangalia. Next time be cautious." That is the statement my dad uttered to her daughter-in-laws. Ilikuwa kitu ya kushangaza sana, ilinipatia challenge. Mimi nilikuwa na sweat, lakini niliangalia mzee nikashindwa. Ndani ya roho nilikuwa nasema, ingekuwa ni mimi, hao wangeona cha mtema kuni. Hivyo. So hiyo ilikuwa inaonyesha what kind of a father I had. Alikuwa absorbent. He was a shock absorber kwa mambo hata kama ni mazito vipi. Basi naona wachungaji wanaanza kupita pita. Bila shaka, wacha niweke muhtasari. Babangu, jambo la mwisho ambalo sitasahau na ningependa sana niweze kuiga, hakuna siku hata moja niliona mamangu akitoa machozi eti amepigwa na baba. Emam aparan anyut eoŋ amsene emonyi. Eti enenonga kiobon. Nikashindwa, ikon papa aŋin, edumun toto ne right perfect konai. Yaani emam aparan kosak namsena. Emam aparan anyut eoŋ cut ebe emonyi toto kere wamekwaruzana. Nikarudi kutaka kujua the secret behind. Siku moja niliangalia mama, hali yake ya uso si nzuri. Nikajua hapa pengine kuna kitu imetembea. Hali ya uso tu haikuwa nzuri. Nilipozunguka hivi, nikaona baba pia ametulia. Lakini kuangalia kwa ukaribu sana, nikaona ako na kitabu imeandikwa Kliniki ya Ndoa. Tunajua hicho kitabu? Yes. Nikajijazia hao watu kana kwamba wamekwaruzana kidogo, lakini badala ya kuonyesha, mzee amerudi kwa kitabu Kliniki ya Ndoa, angalie ni wapi nilienda kando.
Na mama anaimba, anaendelea jikoni. Wakanipiga challenge hapo pia. Lakini sasa mimi nikajiuliza, mimi mwenyewe nilipooa mke wangu mwezi wa kwanza, wa pili, makofi yalitembea. Makofi yalitembea, nikashindwa nitaweza vipi? Lakini babangu alichoniambia nacho ninawachia siku hii ya leo. Yohana 3:14, kama vile nyoka wa shaba alivyoinuliwa kule jangwani, leo hii Yesu Kristo tumuinue maishani mwetu, na Mungu awabariki.
Asante. Pigia yeye makofi kwa sababu ya amen, amen.
Imeanzishwa tu wakati tumekutana hapa, tumeelewana kwamba yeye ataimba na mimi nitaomba, na ninaomba kimoyomoyo.
Sawa.
Mfalme yu weka microphone ya mdomo.
Yeah.
Sema weka mapua. Mfalme yu mlangoni, ndiye aliyepokea mwana wote wampendao atawakusanya. Yuaja, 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 yuaja mlangoni, anasimama, anakuja, anakuja, kuja kwake karibu. Nyakati za kuja kwake zinazidi kutimizwa. Warembo ni wateule, watamlaki Bwana. Yuaja, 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 yuaja mlangoni, anasimama. Anakuja, anakuja, kuja kwake karibu. Sitafute duniani amani wala furaha, mpaka Bwana arudi amemuondoa. Yuaja, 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 yuaja mlangoni, anasimama, anakuja, anakuja, kuja kwake karibu. Waombolezaji wote hamjambo? Hamjambo. Tarehe 6 Ijumaa in BC, baada ya Mungu kuumba dunia, akamalizia kuumba mwanadamu kutoka kwa udongo, na akaumba mwanadamu na akasema very good, ila hagonjeki, ila hakufi. Saa hii sisi sote ambao tumekusanywa hapa, tumekusanywa na adui kifo. Kifo ni adui, hapana rafiki. Kitabu cha Zaburi 116 mstari wa 15. Ukisoma kwa Kibukusu na kwa Kiteso, Biblia ya Kiteso na ya Kibukusu na ya Kisabaot inasema hivi: Mwangi soye hii ni etia, hiyo ni Kiingereza ya kwetu. Kama hujui yako, shauri yako. Ati Mungu ana uchungu kwa ajili ya Chrysanthus. Mungu hakuumba Chrysanthus akufe. Mungu analia. Wachana na ninyi, nyinyi mmekula chakula ya hapa bure. Sasa Mungu analia kwa sababu ya Chrysanthus ambaye amekufa. Na wale wamejaa kwa mochari wote huko, Mungu analia. Wachana na kulia yetu, kuna kulia ya crocodile tears, hello. Lakini ya Mungu aliyeumba Chrysanthus kwa miezi 9 kwa ndani ya tumbo ya mama yake. Hello. Kuna watu hapa wanasema ati tulipenda Chrysanthus na Mungu akapenda zaidi, ndiye ameita yeye. Wewe nani? Pia wana Mungu. Kwa hivyo jamani, sisi sote ambao tumeitwa hapa, tumesanywa leo hapa kwa sababu ya adui kifo. Ukirudi nyumbani, kuna kijana ile alisema ya kwamba yeye ni pagan. Kuna wimbo namaliza hivi, stanza moja tu, shika microphone. Nilikupa miaka yangu duniani, upate inuka uishi mbinguni. Nimekunyima nini wewe, umenipa nini? Nimekunyima nini wewe, umenipa nini? Namaliza hivi. Umeishi dunia hii, unakula chakula ya Mungu. Mungu analeta mvua, chakula inamea, wewe unakula. Na unakunywa maji ya Mungu. Asante yako kwa Mungu ni nini? Asante ya punda ni nini? Ni teke. Usicheze na hiyo miaka, unafanya leo ukienda, enda na Yesu Kristo nyumbani. Hapana kuja hapa bure na kukula chakula ya Mungu na kurudi bure. Amena.
Amen.